Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli za leo za Kiswahili ambazo ni gredi ya 4. Leo hii tutajifunza kusikiliza na kuzungumza. Katika kusikiliza na kuzungumza, tutaangalia mada ya tashbihi. Basi leo tutajifunza tashbihi ya kimo na umbo. Tashbihi ya kimo na umbo. Basi ni vyema tuweze kuelewa nini maana ya tashbihi. Je, umewahi sikia neno tashbihi? Basi tashbihi ni semi zinazotumiwa kulinganisha kitu. Semi hizi zinatumika kulinganisha kitu na kitu kingine kwa kutumia maneno kama, kama. Basi tutaweza kujifunza leo namna ya kutumia tashbihi. Basi tufahamu kwamba tashbihi ni semi zinazotumiwa, semi hizi zinatumiwa kulinganisha kitu na kingine, kitu na kingine. Basi wakati ambao tunatumia tashbihi, kuna maneno ambayo tunatumia ili tuweze kulinganisha maneno kama, natumia maneno ambayo yanatumika kulinganisha maneno ya tashbihi ni kama vile kama, kuna neno kama, kuna lingine sawa na, sawa na, kisha waweza tumia mithili ya, na waweza tumia neno mfano wa, mfano wa. Basi kumbuka kwamba tashbihi ni sehemu ambazo zinafanya nini? Zinalinganisha kitu na kingine, na maneno haya ndio ambayo tutaweza kutumia kulinganisha vitu kadha wa kadha. Kwa mfano, kuna neno kama, sawa na, mithili ya, mfano wa. Kama kawaida, waweza kuwa umesikia mfano wa mithili wa tashbihi kama vile mtoto yule ni mjanja kama, waweza sema mjanja kama, ama mjanja sawa na, ama mjanja mithili ya. Basi utakumbuka nini ambacho, kitu gani ama ni mnyama yupi ambaye unamjua na ni mjanja. Basi pale waweza sema sungura, sio? Basi waweza sema mtoto yule ni mjanja mfano wa sungura, mithili ya sungura, sawa na sungura ama kama sungura. Basi tutapata mifano ya tashbihi za kimo na umbo. Basi tupate mifano kadha wa kadha ya tashbihi ya kimo na umbo. Mfano wa kwanza nitasema mrefu kama twiga. Basi mtu akiwa mrefu utamlinganisha na twiga kwa kusema mtu yule ni mrefu kama twiga. Ya pili, mfupi kama nyundo. Mfupi kama nyundo. Mfupi kama nyundo. Ukiona mtu ambaye ni mfupi, basi tutaweza kulinganisha na nyundo, ama kitu ambacho ni kifupi, basi huwa tunakilinganisha na nyundo. Basi nimetumia neno kama. Mfano wa tatu, mwembamba mithili ya sindano. Mwembamba mithili ya sindano. Mtu au kitu kikiwa chembamba utaweza kukilinganisha na sindano. Kumbuka sio shindano, maanake watu wengi wamezoea kusema mwembamba mithili ya shindano, basi sio shindano ilhali ni sindano. Basi tutasema mwembamba mithili ya sindano. Kumbuka waweza tumia mithili ya ama sawa na ama mfano wa. Basi nimeweza kutumia neno mithili ya. Mfano mwingine, shingo ndefu sawa na mbuni. Shingo ndefu sawa na mbuni. Kumbuka mbuni ni ndege, ni ndege ambaye ana shingo refu kweli. Kwa hivyo tukiwa katika hali ya tashbihi ya kulinganisha, tutasema ana shingo ndefu sawa na mbuni. Vilevile waweza sema ana shingo ndefu kama mbuni, ama ana shingo ndefu mithili ya mbuni, ama ana shingo ndefu mfano wa mbuni. Mfano mwingine, fanana kama pacha. Fanana kama pacha. Kumbuka pacha ni watoto ambao wameweza kuzaliwa kwa mzazi mmoja, siku moja, wakati mmoja. Basi mara nyingi utapata kuwa watoto wale huwa wamefanana kweli. Basi badala yake tunaweza tumia kusema fanana kama pacha, ama vilevile waweza sema fanana kama shilingi kwa ya pili. Waweza sema watoto wale wamefanana kama shilingi kwa ya pili. Kumbuka pia shilingi huwa za fanana. Basi waweza tumia fanana kama shilingi kwa ya pili, ama fanana kama pacha, ama fanana mithili ya pacha, ama fanana mfano wa pacha, ama fanana kama pacha. Mfano mwingine, mwembamba kama uzi. Mwembamba kama uzi. Basi kama umeshatumia uzi, umeona uzi, kumbuka uzi huwa ni mwembamba kweli. Kwa hivyo waweza sema mwembamba kama sindano, ama mwembamba kama uzi, ama mwembamba mithili ya uzi, ama mwembamba mfano wa uzi. Mfano mwingine, mjanja mfano wa sungura. Mjanja mfano wa sungura. Kumbuka hapo awali nilipoeleza kwamba sungura ni mnyama ambaye anajulikana kwa ujanja. Kwa hivyo tunaweza kulinganisha kitu ambacho ama mtu ambaye ni mjanja na sungura kwa kusema mtu yule ni mjanja mfano wa sungura, ni mjanja kama sungura, ama ni mjanja mithili ya sungura. Mfano mwingine wa tashbihi ni pana kama bahari. Pana kama bahari. Kumbuka bahari huwa pana. Kwa hivyo wakati ambao tunalinganisha kitu chochote ambacho ni kipana, tutaweza kulinganisha na bahari kwa kutumia neno kama ama mithili ya ama mfano wa. Pana kama bahari, pana mfano wa bahari, pana sawa na bahari ama pana mithili ya bahari. Mfano wangu wa tisa, mkubwa kama ndovu. Mkubwa kama ndovu. Kumbuka ndovu ni mnyama mkubwa zaidi. Kwa hivyo wakati ambao tunalinganisha kitu ambacho ni kikubwa, tunaweza sema ni kikubwa kama ndovu ama ni mkubwa kama ndovu. Mfano mwingine, mfupi mithili ya mbilikimo. Mfupi mithili ya mbilikimo. Kumbuka mbilikimo ni mfupi zaidi. Kwa hivyo wakati ambao unalinganisha kitu kifupi, waweza sema mfupi kama nyundo ama mfupi kama mbilikimo ama mfupi mithili ya mbilikimo ama mfupi sawa na mbilikimo ama mfupi mfano wa mbilikimo.
Basi tutaweza kupata mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna au jinsi ya kutumia tashbihi hizi. Mifano katika sentensi. John ni mjanja mfano wa sungura. John ni mjanja mfano wa sungura. John ni mjanja mfano wa sungura. Maanake ni kwamba John ni mtoto ambaye ama ni mtu ambaye ni mjanja sana. Kwa hivyo tutasema John ni mjanja mfano wa sungura, ama waweza sema mithili ya sungura, ama mfano sawa na sungura, ama mjanja kama sungura. Sentensi nyingine ya pili, Fatma ana nywele ndefu kama singa. Fatma ana nywele ndefu kama singa. Kumbuka singa huwa refu, kwa hivyo unapolinganisha urefu utatumia singa. Fatma ana nywele ndefu kama singa, ama Fatma ana nywele ndefu mithili ya singa, ama Fatma ana nywele ndefu mfano wa singa. Sentensi yetu ya tatu, mwalimu wangu ni mrefu kama mlingoti. Mwalimu wangu ni mrefu kama mlingoti. Basi maana yake ni kwamba mwalimu huyo ni mrefu kweli. Maanake tumeweza kumlinganisha na mlingoti. Kumbuka mlingoti huwa ni mti ambao ni mrefu zaidi. Kwa hivyo mwalimu wangu ni mrefu kama mlingoti, ama mwalimu wangu ni mrefu mithili ya mlingoti, ama mwalimu wangu ni mrefu mfano wa mlingoti. Sentensi ya nne, Mzee Guled ni mfupi mithili ya mbilikimo. Mzee ni mfupi mithili ya mbilikimo. Mzee Guled ni mfupi mithili ya mbilikimo, kwani manake mzee yule ni mfupi zaidi. Basi kama ni mfupi, tutaweza kumlinganisha na mbilikimo, ama vilevile kama nilivyosema hapo awali, tutaweza kumlinganisha na nyundo. Sentensi nyingine, fahali wa babu ni mkubwa kama ndovu. Fahali wa babu ni mkubwa kama ndovu. Manake ni kwamba fahali yule ni mkubwa, ndio maana tumeweza kulinganisha na ndovu. Basi kumbuka sentensi hii waweza isema fahali wa babu ni mkubwa mithili ya ndovu, ama fahali wa babu ni mkubwa mfano wa ndovu, ama fahali wa babu ni mkubwa sawa na ndovu. Mfano mwingine wa sentensi, uwanja wa shule yetu ni mpana kama bahari. Uwanja wa shule yetu ni mpana kama bahari. Kumbuka hapo awali nilieleza kuwa bahari huwa ni pana. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukilinganisha na upana, kumbuka Bahari. Kwa hivyo uwanja wa shule yetu ni mpana kama bahari, ama waweza sema uwanja wa shule yetu ni mpana mithili ya bahari, ama uwanja wa shule yetu ni mpana mfano wa bahari, ama uwanja wa shule yetu ni mpana sawa na bahari. Basi kufikia hapa nitaweza kuwapa zoezi la leo la Kiswahili la tashbihi. Zoezi la leo utaweza kutafuta kwenye mtandao tashbihi za kimo na umbo zinazohusu vitu hivi. Tafuta kwenye mtandao. Kumbuka kwenye mtandao waweza tumia rununu ama tarakilishi, sio? Basi tafuta kwenye mtandao tashbihi za kimo na umbo, za kimo na umbo zinazohusu vitu hivi, vitu ambazo zinaweza kulinganishwa na vitu hivi. Ya kwanza nanga, pili tembo, tatu kasuku, nne pamba na mwishowe moshi. Basi tafuta kwenye mtandao tashbihi za kimo na umbo zinazohusu vitu hivi ambazo tutaweza kulinganisha na vitu hivi. Ya kwanza ni nanga, kisha tembo, kuna kasuku, kuna pamba na moshi. Vilevile ni vyema uweze kupata maana ama vitu hivi ni vipi, na baada ya hapo ndiposa utaweza kutafuta tashbihi. Kumbuka kutumia simu ya mkono kwani rununu, ama waweza tumia tarakilishi. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza tashbihi za kimo na umbo. Asanteni sana kunisikiliza na uwe na wakati mwema wakati ambao unafanya zoezi lako.